Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Damian Evans. Tuanze na masuala ya usalama. Zaidi ya wanafunzi milioni 2.2 wamejiandaa kuanza rasmi mitihani ya kitaifa hapo kesho, huku masuala ya usalama yakiwa suala tata, hasa katika maeneo yanayokumbwa na mvutano wa kikabila na ukosefu wa utulivu. Kufikia sasa shule 8 za msingi zimefungwa katika kaunti ya Tana River, ingawa Wizara ya Elimu imethibitisha kuwa mtihani itaendelea bila usumbufu. Ann Musungu anatufungulia taarifa hizi za KTN leo wikendi.
Mitihani ya KCSE na tathmini ya KPSEA ya gredi ya 6 inatarajiwa kuanza kesho Jumatatu. Ila katika shule za msingi 8 katika kaunti ya Tana River, Jajabu, Matangala, Nanihi, Subo, Tune, Gamano, Darime na Mitobini zimefungwa kutokana na mizozo ya kikabila iliyotokea hivi karibuni. Wanafunzi walioathiriwa sasa watafanya mitihani yao katika kituo kimoja kilichotengwa. Hata hivyo, waziri wa elimu Julius Migos alifafanua kuwa shule zilizoko katika maeneo yanayokumbwa na changamoto za usalama ambazo zinaweza kuathiri utaratibu wa mitihani zitahamishwa kwenye vituo vya mitihani vilivyo salama zaidi.
But we are working in a multi-agency team with the Ministry of Interior and many other ministries to ensure that no learner will miss their exam. So some of those are being moved from the centers maybe they were into another central place that is safer for them to be able to undertake the examinations.
Katika kaunti ya Baringo, eneo linalojulikana kwa changamoto za kiusalama, kamishna wa kaunti Stephen Katwa alitangaza kupelekwa kwa zaidi ya maafisa wa usalama 2,000 ili kulinda mitihani ya kitaifa.
Tumeshirikiana na idara ya elimu, idara ya security kuona kwamba mtihani unafanywa kwa njia ambayo ni mzuri. Kwa ujumla vile mmeona Baringo imekuwa tulivu, hali ya usalama imeweza kuwa mzuri, na tunatarajia kwamba wakati huu wa mtihani hatutakuwa na matatizo yoyote.
Hatua hii inalenga kuhakikisha kwamba watahiniwa hawa hawakumbwi na usumbufu wowote katika mitihani yao. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Kila laheri kwa wanafunzi hao wanapoanza tathmini zao na mitihani mbalimbali ile ya KCSE na KPSEA kuanzia.